Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wasaa na wakati huu. Asante kwa ajili ya muda na nafasi ambayo umenipa kusimama mbele ya watoto wako, ukanisaidia kusema nao asubuhi ya leo na kile ambacho nataka tufundishane. Ninakushukuru kwa sababu utatusaidia kama ambavyo utakavyonisaidia ndivyo utakavyowasaidia, katika jina la Yesu Kristo. Na tuseme amen. Sema tena amen. Nataka ufunue Biblia yako, andika Yeremia 22, Yeremia 22 na ule mstari wa 21.
Yeremia 22 mstari 21.
Ndiyo.
Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako,
Nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako,
lakini ulisema
lakini wewe ulisema,
sitaki kusikia.
wewe ukasema sitaki kabisa kusikia.
Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako,
Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako,
kutoitii sauti yangu.
kutoitii sauti yangu. Biblia inasema ya kwamba Mungu huwa anasubiri nyakati za kila mwanadamu, awe ana umri mdogo ama mkubwa, kuna nyakati za kufanikiwa kwake. Hizi ni nyakati ambazo unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu ni nyakati ambazo Mungu anakuwa ameachilia mafanikio yako. Inawezekana mafanikio yako inakuwa wakati huo ni kufaulu mitihani ambayo iko mbele yako. Inawezekana wakati huo ni wakati wa wewe kuchagua shule itakayokufaa. Ama inawezekana nyakati hizo ni nyakati ambazo uko chuo, ni nyakati ambazo inatakiwa ufanye maamuzi mazuri yatakayokubeba katika mafanikio. Ama inawezekana ni wakati umeshamaliza chuo, uko nyumbani sasa unataka ufanye maamuzi ya kazi au chochote ambacho ni cha mafanikio. Biblia inasema Mungu huwa anaandaa mazingira ya kusema na huyo mtu amsaidie kwa nyakati ya kufanikiwa kwake. Lakini anasema ya kwamba wakati wa kufanikiwa ndio wakati ambao yeye anakuja na kusema na huyo mtu, lakini anasema kiko kinachozuia, ambacho kinachelewesha, ambacho kinakwamisha huyo mtu asiweze kufanikiwa kwa lolote. Hata kama ni umri mdogo ama umri mkubwa, kuna nyakati ambazo Mungu anasema nao. Geukie jirani yako muulize, mwambie Mungu amesema nawe kwa habari ya jambo lipi? Alafu muulize, je, wakati wa kufanikiwa kwako ni wakati gani? Biblia inaeleza, inasema ya kwamba kwenye Mhubiri 3 na ule mstari wa kwanza inasema ya kwamba
Mhubiri 3 mstari wa kwanza.
ndiyo
Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo chini ya mbingu hakuna mtu ambaye anakwenda anavyotaka. Chini ya mbingu mambo yote yamefichwa kwenye majira na nyakati. Mwambie jirani yako, mafanikio yako yamefichwa kwenye majira na wakati. Kwa hiyo ukichezea muda ambao Mungu anasema na wewe ukakupita, basi una hasara kubwa sana. Ukichezea ule muda ambao Mungu ameruhusu ufanikiwe alafu ukakupita, maana yake una hasara kubwa sana. Kwa sababu huo muda ukishapita, maana yake kurudisha tena katika majira yale itakuwa ngumu sana, kwa sababu Mungu anakuwa ametengeneza kila kitu kwa majira yake. Kwa hiyo mwanadamu kila wakati ambao upo chini ya jua si wakati wake, isipokuwa mpaka wakati wake unapokuwa umefika na anao wakati wa kufanikiwa kwake. Lakini Biblia inasema wakati ambapo unafanikiwa, ule Mungu amekusudia, huo wakati kila kitu kinachokuhusu Mungu atakijibu. Hawezi akakupa wakati ambao anajua sio wakati wako. Chochote ambacho amekuandalia atakitenda tu, atakufanikisha wakati wako ukifika. Kwa sababu anasema huo wakati ndio unakuwa wakati uliokubalika na ni wakati ambao Mungu anaachilia majibu. Naomba unisaidie Isaya 49 na ule mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Isaya 49.
Bwana akasema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu,
Ndiyo, akasema, mimi nimekujibu wewe wakati ule ambao ulikuwa ni wakati wako wa kukubalika, wala sio wakati mwingine wowote.
Wakati ambapo nilikuona kabisa nikajua ya kwamba hapa unakwenda kufanikiwa. Wakati ambapo nilipokuona kwamba hapa sasa ndio unakwenda kutoboa, huo wakati ndio wakati pekee ambao mimi nilikujibu.
Na siku ya wokovu nimekusaidia,
Siku ambayo nilijua unanihitaji wokovu wangu, mimi nikakusaidia.
nami nitakuhifadhi,
Nami nitakuhifadhi.
nitakutoa uwe agano la watu hawa.
Kwa hiyo wakati wa kufanikiwa kwako ni wakati ambao Mungu anakuwa na majibu ameandaa mkononi. Ule wakati ambapo unaona kabisa unasema ya kwamba imekwaje kwaje nimetoboa. Wakati ambapo unaona kuna neema iko mbele yako ndio wakati wa kufanikiwa kwako. Na Mungu anasema huwa anakaa salama sana, karibu sana na wewe, ili aweze kuzungumza na wewe, akwambie ufanye nini, anakupa majibu. Sema, Bwana Yesu nisaidie, ili usinipite wakati wa kufanikiwa kwangu, wakati wa kutoboa mbele zaidi.
Bwana Yesu nisaidie, ili usinipite wakati wa kufanikiwa kwangu, wakati wa kutoboa mbele zaidi.
Kwa hiyo kila mwanadamu anao wakati wake. Mgeukie jirani yako, mwambie kila mwanadamu anao wakati wake.
Kila mwanadamu anao
Mwambie kuwa makini wakati huo wa kufanikiwa unapofika,
kuwa makini wakati huo.
kwa sababu inawezekana usijue kwamba ni wakati wako wa kufanikiwa. Biblia inasema wakati wa kufanikiwa kwako ndio wakati ambao Mungu anakupa ushauri, afu pia wakati huo anatoa hukumu. Nisomee Mhubiri 8:6.
Mhubiri 8:6. Kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu.
Kwa kila shauri kuna wakati na hukumu. Kwa nini?
Kwa sababu mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa.
Kwa sababu kila mwanadamu ana mashaka ndani yake. Mwanafunzi darasani ana mashaka ndani yake. Kijana mtaani ana mashaka ndani yake. Mwanafunzi anawaza, nitafaulu kweli? Nitafanikiwa? Kijana mtaani anasema kweli nitapata kazi kweli? Mimi nitakuwa na familia kweli? Mbona kazi sipati? Mbona mambo hayaendi? Ana mashaka ndani yake. Lakini Biblia inasema majibu anayo Mungu ni wakati gani utatoboa. Mungu ana majibu ya wakati gani utafanikiwa pale shuleni. Anasema ndio wakati ambapo anakushauri sana, anakuwa anasema sana na wewe, anakuwa anazungumza sana na wewe, kwa sababu anajua ni wakati wako wa kufanikiwa. Anajua kwa sababu una mashaka mengi, anajua kwa sababu una wasiwasi hujui. Mwingine yuko analelewa na mzazi mmoja, anauliza mama, nitamleaje? Maana hata sasa sielewi mambo yanavyokwenda. Mwingine baba alishatoroka, hajui shule itakwenda vipi, lakini Mungu ana majibu, anataka akushauri. Mwambie jirani yako, tega sikio, Mungu anataka akushauri.
Tega sikio, Mungu anataka.
Kwa nini Mungu anataka akushauri? Anasema kwa sababu hujui mambo yaliyo mbele yako. Nisomee mstari wa 7 wa Mhubiri 8.
Kwa kuwa hujui yatakayokuwako,
Kwa sababu hujui yatakayokuwako kesho.
kwa maana ni nani awezaye kumweleza jinsi yatakavyokuwa?
Nani anayeweza kukwambia yatakayokuwa mbele yako? Mama yako hawezi kukwambia yatakayokuwa mbele yako. Baba yako hawezi kukwambia yaliyo kesho yako. Mwalimu darasani anakufundisha tu, lakini hajui utafanya kazi gani, hajui utaajiriwa wapi, hajui utakuwa na mafanikio namna gani. Yote yaliyo mbele yako Biblia inasema huyajui. Na kwa sababu yuko anayefanya kazi kuhakikisha huyapokei yale Mungu anayotaka. Yuko anayefanya kazi kuhakikisha uendi kule unakotaka kuelekea. Yuko ambaye anahakikisha anafunga njia zako za kwenda kule unakotakiwa uende. Yuko ambaye hafurahi kuona kwamba unafanikiwa. Yuko ambaye analazimisha wakati mwingine usifanye yale ambayo anataka. Anakuwekea vitu ambavyo huvitaki, lakini unajikuta unavifanya. Yuko ambaye anakuzuia usiende kwa kasi ambayo Mungu anataka. Kwa sababu Biblia inasema kuna wakati ambapo unaelekezwa kabisa na moyo wako unaona kabisa natakiwa nielekee huku, Mungu amesema nami nifanye jambo fulani, lakini kuna nguvu inasimama inaanza kukuzuia, inasema hapana, huwezi kutenda jambo hili. Nisomee Warumi 7 mstari wa 15.
Warumi 7 mstari wa 15. Maana sijui nifanyalo,
Sijui nifanyalo.
kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Kwa hiyo Mungu anasema kwamba kila mwanadamu ambaye yupo katikati, amefungwa huku anatamani lakini hawezi kwenda, anajikuta anatenda ambalo hayataki, anasema huyo hajui alifanyalo. Wakati mwingine Mungu anasema na wewe na unajua kabisa kwamba wakati huu Mungu ananielekeza nifanye jambo fulani, Lakini unashangaa kabisa kuna kitu kinakulazimisha, kuna kitu kinakusukuma kabisa, na wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba hii sio sawa kabisa. Wakati wenzako wanaelekea huku, wewe unasema mimi natamani niende, lakini miguu inaelekea kushoto. Unatamani uende Kionda, lakini ghafla unajikuta unapiga miguu na kwenda Bigwa. Sasa moyoni unabaki una mawazo, unajiuliza, unasema hii niende namna gani? Manake kuna vitu vimekaa vinakusukuma usiende kule unakotaka. Sema lazima niende kule ninakotaka.
Lazima niende kule ninakotaka.
Kwa hiyo shetani ameweka vitu kwenye ulimwengu wa kiroho, anasubiri majira ambayo unatakiwa ufanikiwe. Anasubiri majira ambayo unatakiwa hiyo kazi upate. Anasubiri majira ambayo unatakiwa utoboe. Mungu anasimama, anataka akupe maelekezo, na yeye anasimama anaweka kitu chake. Unashangaa yale unayoyataka uyafanye, unashangaa yale ambayo unayapenda uyafanye, na yale ambayo uyapendi ndio unayafanya. Biblia inasema hiyo ni ishara kwamba yuko anayeongoza hatua zako, yuko anayesimamia, anataka acheze na hatima yako, yuko ambaye ameweka nguvu ndani yako inayokulazimisha ambayo yatende yale usiyoyataka. Maana yake huyo mtu Biblia inasema hajui anachokifanya. Naomba unisomee tena mstari ule wa 18 unasemaje?
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema.
Ndani yangu, ndani ya mwili wangu,
Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
kutaka nataka, kutaka nataka, lakini kutenda sitendi. Natamani niwe msafi, lakini nashindwa, siwezi kuwa msafi. Natamani nifaulu mitihani, lakini kutaka nataka, lakini nikija nimepata sifuri. Naona aibu pale mambo yakitoka, wenzangu wanakwenda wanafanikiwa, mi bado niko mtaani sijielewi. Kutaka nataka nifanikiwe, lakini sifanikiwi. Nataka basi mahusiano yaende vizuri, nisimkosee Mungu, lakini siwezi. Nataka na mimi nije kuwa na ndoa nzuri, lakini najikuta tu watu wanakuja waajabu ajabu tu, sipati watu wazuri. Kutaka nataka, lakini kupata sipati. Natamani kabisa niwe nakuja darasani nihudhurie vipindi, lakini nakosa, sitaki, sipati muda. Natamani nije kanisani niweze kuhudhuria vipindi, lakini sipati muda. Natamani na mimi niwe mtu ambaye ninasifiwa na wengine, lakini sisifiwi, mambo hayaendi, kwa sababu kuna kitu shetani amekamata, kuna kitu ameshikilia, kwa sababu anajua, anasubiri kuna majira Mungu atakuongoza, hataki utoboe. Sema, ninamkemea shetani anayenizuia nisitoboe.
Ninamkemea shetani anayenizuia nisitoboe.
Kwa hiyo kila mwanadamu inapofika wakati kutaka anataka, lakini kupata hapati, ama kutenda hatendi, maana yake yuko ana kitu kimemshikilia. Kuko kuna kitu kimemkamata. Maana kuna mwingine kwenye simu kuna kitu kimemkalia pale. Kila siku kitu cha kwanza akifungua simu tu yuko haraka sana amekimbilia Instagram. Maana yake Instagram ina kitu kimemkamata fahamu zake. Kuna mwingine wakati wa kusoma akifika hawazi kitu kingine, anawaza tu niliona nini kule YouTube. Maana yake kuna kitu kimeshikilia. Anatamani ashike aweze kuconcentrate, lakini hawezi. Kuna kitu kimekamata. Maana yake hiyo imeshikiliwa. Kuna kitu kimekamata, kuna kitu kimeshikilia, ndio maana hawezi. Kwa hiyo kila mara akifika nyumbani ana mambo anajua kabisa anatakiwa yafanye, lakini hafanyi. Anajikuta miguu inakwenda kushoto, akili inamwambia nenda kulia. Miguu inakwenda kulia, akili inamwambia nenda kushoto. Kutaka nataka, lakini kutenda sitendi. Maana yake kuna kitu kimeshikilia, kuna kitu kimekamata. Muulize jirani yako, kitu gani kimekushikilia? Mwambie ni mambo gani unayotaka lakini huwezi kuyafanya. Biblia inasema kuna wakati ambapo lazima uwe makini sana. Kila mara unajikuta kuna kitu ambacho ukitaki lakini kinang'ang'ania, huwezi kukiacha. Kuna wakati nilikuwa nimekamatwa kwelikweli na mambo ya simu. Kila toleo likitoka lazima niwe nalo. Yaani niko radhi nifanye chochote, lakini toleo la simu likitoka lazima nilikamate. Leo likitoka ninalo, kesho likitoka ninalo, kesho kutwa likitoka ninalo. Mpaka mke wangu akawa amenielewa vizuri sana. Wakati mwingine nilikuwa nikirudi na simu ili asione, basi naiweka mahali fulani kidogo, halafu nasubiri naanza kuitumia taratibu usiku, ashangaza, Kumbe una simu nyingine. Alafu mimi mwenyewe nakosa majibu. Sasa ikafika wakati maduka ya Wahindi yakawa yamenizoea. Nikifika tu Muhindi anachomoa simu. Boss, toleo jipya hili hapa, chukua. Shilingi ngapi? Ananiambia 400,000. Nikifika tu nachomoa. Napoa pale 400,000. Alafu nikirudi nyumbani naanza. Ikafika wakati natembea nasema hii roho gani imenikamata hii? Nikawa nafika wakati naangalia nasema mbona simu yenyewe sioni kipya hiki? Kuna nini humu ndani? Mbona hamna kipya sana? Basi tu nikiishika siku mbili nimeichoka, nasubiria nyingine itoke ninunue. Mwambie jirani yako kakamatwa tayari. Kwa hiyo inafika wakati kuna kitu hutaki kukiachia. Ukiona muda wote tu we ukifika kwenye maduka unatembea, ni ukipata hela tu unauliza duka gani? Kuna nini kimetoka kipya? Mwambie jirani yako tayari kakamatwa tayari. Mwambie tayari ameshikwa tayari. Kwa sababu kuna wakati kuna kitu kinakaa unakipenda. Inafika wakati unajiuliza nitakiacha vipi? Nitaondoka vipi? Kimekushikilia kweli kweli. Ikafika wakati nikamwambia mke wangu, nikamwambia sasa nataka nibadilike. Naamua sasa sitaki tena habari ya kubadilisha badilisha simu. Nikatafuta simu moja nikamwambia mke wangu, hii sasa nitabaki nayo, nitadumu nayo miaka mingi. Nikaingia nikasema, Mungu, hii ni roho ya kula pesa hii. Inakula pesa yangu, imenitengenezea addiction. Yaani nikiona simu lazima nibadilishe. Ikafika wakati nikanunua simu ya Samsung. Nikaamua ile simu nikaitafutia makava kama 10 na kitu. Kwa hiyo nikiona tu dalili zinaanza kunchosha nabadilisha cover naiona mpya.
Amina.
Natumia cover la pili muda mrefu. Mwambie jirani yako addiction.
Addiction.
Mwambie jirani yako kuna ulevi wa namna nyingi.
Kuna ulevi wa namna nyingi.
Sasa nikaweka furushi la makava nyumbani.
Amina.
Nikatumia yale makava, ile simu nikafanikiwa kukaa nayo miaka 3, sijui 4, sijui. Kwa sababu ya ile addiction iliyokuwa inanisumbua, nikaachana na matumizi ya simu mara kwa mara. Kutoka hapo ile simu nikamwachia mtu fulani naye akakaa nayo na imekaa mpaka sasa miaka 7. Kuna wakati kuna roho inakwambia kabisa nenda kafanye hiki, lakini mwili unasema, nafsi inasema kabisa hapana, lakini unajisikia unakwenda kufanya hicho kitu. Unajisikia kabisa huu ni wakati wa kwenda kanisani, lakini kuna roho inakwambia kabisa wewe leo kuna Simba na Yanga wanacheza, utakaa darasa, utakaa kweli, utasikiliza kweli? Muda wote tayari umeshakaa kwenye TV. Unaona hata kama ukiingia kanisani, huyu mhubiri mbona anatuchelewesha huyu? Kuna Yanga na Simba leo wanacheza tena, wanacheza muda wa saa 10. Alafu na wewe ndio siku ambayo unatakiwa uwe kanisani, unasema sio mbaya, Mungu anaelewa kidogo, wacha niingie nikakae. Ni addiction. Mwingine akishika tu simu yake, kitu cha kwanza anaanza kuangalia marafiki wametuma kitu gani, yuko kwenye status za watu. Anaangalia status kama 20, afanye kazi lakini kwenye bando analo la kuweka status kila siku. Bora asile chakula lakini bora angalie status apate zinazoendelea mjini. Mwambie jirani yako Mungu akusaidie sana.
Mungu akusaidie sana.
Biblia inasema kuna vitu ambavyo wakati mwingine vinashika fahamu, vinakamata. Alafu unajikuta unataka ufanye jambo fulani lakini huwezi kufanya kitu. Sema, Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Sema, Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Biblia inasema kwenye Rumi 7 mstari wa 20 wa Rumi, anasema kwamba basi kama lile nisilolipenda ndilo ninalolitenda, si mimi nafsi yangu, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Mwambie jirani yako yuko mdudu.
Yuko mdudu.
Mwambie kuna mdudu hapo amekaa.
Kuna mdudu hapo amekaa.
Yule mdudu ambaye anakulazimisha ufanye usichotaka kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba chochote ambacho huwezi kuishi bila kukitenda maana yake ni kifungo. Chochote ambacho huwezi kukiacha maana yake ni kifungo. Ndio maana hata chakula kuna wakati tunakiweka pembeni, maana yake sio kifungo. Japokuwa Mungu katupa tumbo tule chakula, lakini kuna wakati tunakiweka pembeni. Biblia inaeleza kwamba vifungo vinafanya wanafunzi wengi wasifanikiwe mashuleni. Mwingine amekamatwa na kifungo cha mahusiano. Hawezi kukaa bila uhusiano.
Yeye anatamani ashike simu muda wote aone tu ameambiwa honey I love you, basi anajisikia raha sana. Anatamani akiona simu message imeingia sweetheart I love you, anaona raha sana. Lakini kuna wakati ukifika ukiwa kama sisi wa baba na umekuwa mtu mzima, hata usipopata honey I love you kutoka kwa mama unajisikia raha tu, kwa sababu unajua anakupenda. Lakini kuna wakati ambapo unakaa unajiuliza, mimi ni mwanafunzi, nimeachana na yule lakini siwezi kukaa, nimeenda kwa huyu. Wacha nikupe mfano mdogo, labda utanielewa vizuri. Chochote ambacho kinakamata akili yako kupita kitu kingine, maana yake ni ishara kwamba ni kifungo, na baadaye kinakutengenezea ulevi ambao huwezi kukiacha. Sikiliza nikupe mfano mdogo. Mungu akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Kwa lugha nyepesi Mungu alikuwa anasema I want you to be addicted to me. I want you to be crazy about me. Nataka uchanganyikiwe kwa habari ya kwangu mimi. I want you to be crazy for me. Every day, every day, every day you think about me. Maana yake Mungu alikuwa anasema nataka chochote ambacho unafanya akili yako iegemee kwangu. Kwa nini? Kwa sababu any chochote ambacho ni ulevi, chochote ambacho kinafunga, chochote ambacho kinashikilia, maana yake kinaanzia kwenye akili. Ndio maana Mungu anasema kinashika akili ya kusikia. Mwambie jirani yako kinashika akili ya kusikia. Siku moja nilikutana na mtu mmoja. Nilipokuwa nimekutana naye akawa ananiambia, mchungaji, mimi nina shida. Yaani ukiniambia habari ya kanisani ninakwenda, we niambie tu tucheze, nitacheza mpaka asubuhi. Na staili zote za kucheza. Lakini niambie kaa kwenye kiti tulia kwa dakika 30 nimsikilize mchungaji. Anakwambia yani naona kama vile nimebebeshwa mzigo. Nikamwambia kuna mdudu amekukalia. Yaani akija kanisani yuko radhi acheze arukeruke, lakini ukimwambia kaa sikilize, maana yake hawezi kusikiliza, kwa sababu kuna kitu kimefunga. Na Biblia inasema siku ya kufanikiwa kwako nilisema nawe, lakini desturi, mazoea, kitu ambacho umekuwa nacho tangu ujanani kinatengeneza ulevi. Mwambie jirani yako, mazoea yanatengeneza ulevi. Ndio maana Biblia inasema kwamba sisi tubadilishwe nia zetu mara kwa mara. Ndio maana unaona unaandaliwa semina mara kwa mara, kwa sababu kuna vitu vimeshikilia. Kuna jamaa mmoja alikuwa ananisimulia, akaniambia, Pastor, mimi nilianza na simu. Kwenye simu nilikuwa naangalia, siku moja nikakuta picha ikaingia ghafla ya ajabu ajabu. Yule ni kijana akasema, nikaona picha ya mwanamke. Ile picha ya mwanamke ikaja tu ghafla kwenye simu yangu. Basi nikaanza kuiangalia, nikaanza kuizoom. Nilipoanza kuizoom nikawa naiangalia, baadaye nikasema hii picha wacha tu ni download kidogo ili niwe naiangalia kidogo kidogo. Basi akaidownload ile picha akawa anaangalia. Asichokijua yule kijana, usiku wake akaanza kuota ndoto analala na wanawake. Kila siku akawa anaota ndoto analala na wanawake. Akiamka asubuhi hawezi kujizuia, lazima atafute mtaani, yani atatafuta yoyote. Ikafika wakati usiku sasa, ikawa sio tu sasa wanawake, akawa anaota sasa yuko na wanaume. Ikafika wakati yule kijana alikuja hapo kwa maombi, ikafika wakati akawa hawezi kujizuia. Usiku sasa akawa anaota anaingiliwa yeye mwenyewe kwa sababu ya kitu ambacho alimuingizia. Wakatengeneza addiction mbaya kiasi kwamba akawa hawezi kujizuia. Akahangaika kufanya kila kitu, akashauriwa, lakini kikawa hakiingii. Nikamwambia kuna mdudu amekaa ndani yako anatengeneza addiction. Chochote ambacho unakaa unakijua ni kibaya, lakini huwezi kukiacha, manake kimefungamanishwa na hatima yako, kimefungamanishwa na future yako, kimefungamanishwa na mafanikio yako, kinashikilia hatima yako. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Biblia inasema yoyote anayejidhani kwamba yeye ni mjanja sana, kwamba mimi naweza nika escape, Biblia inasema huwezi kutoroka. Ndio maana Mungu anasema nisikilize mimi wakati wa kufanikiwa kwako ili uweze kufanikiwa. Kuna wakati unajiona kabisa kwamba umekomaa, lakini bado inabidi usikilize. Mungu anasema kwamba katika wakati ambapo umefika unatakiwa ujitambue. Shetani analeta taratibu ambazo hujawahi kuwa nazo na huwezi kuziacha. Mtu namba moja aliyehangaika sana na vitu ambavyo havipendi alikuwa ni Mtume Paulo. Paulo anaeleza Tangu ambapo ameokoka akaanza kushangaa kuna vitu vinamrudia. Akaanza kushangaa kuna vitu hawezi kuviacha. Akasema ole wangu, nani atakayenisaidia? Akasema nani atakayenisaidia? Ndio kwenye Rumi 8 anaeleza, anasema iko sheria ya kufunga. Iko sheria inayotengeneza addiction, inaitwa sheria ya mwili, sheria ya vitu laini laini, sheria ya vitu vyepesi vyepesi, sheria ya vitu vya kutamanisha, sheria ya vitu vya kuvutia. Hiyo ni sheria ambayo inakamata sana vijana. Ni sheria ambayo inashikilia sana vijana kiasi kwamba mambo yale ya muhimu hawawezi kuyafanya. Vitu vile vya mizaa mizaa ndio vinashikilia. Kwa unakuta mara nyingi sana shetani anatumia hizo nyakati kukamata vijana. Sema mimi hata nishika kwa jina la Yesu. Sema hata nishika kwa jina la Yesu Kristo. Wacha nikufundishe taratibu, utanielewa vizuri. Nataka tuangalie kwenye kile kitabu cha Ayubu 15 na mstari wa 21.
Ayubu 15
Mstari wa 21 unasemaje?
Sauti ya utisho zi masikioni mwake. Katika kufanikiwa kwake mtekaji nyara atamjia juu yake.
Yaani anasubiri siku ya kufanikiwa ndio mteka nyara anakuja. Nataka uandike kwa nini kupenda au kutenda nisivyovipenda. Kwa nini kutenda nisivyovipenda? Kwa nini kutenda nisivyovipenda? Biblia inaeleza kila mwanadamu ameumbwa kwa kusudi. Na inasema kabisa kuna siku ambazo Mungu amekuwekea ufanikiwe. Lakini Biblia inasema upande wa pili yuko mteka nyara ambaye anasoma majira yako ya kufanikiwa ili kusudi aje juu yako. Siku moja kulikuwa kuna binti mmoja ambaye ametumwa na wazazi wake, na kutumwa sio kwa ajili ya mambo ya kifamilia. Aliambiwa kwamba wewe umeshikilia hatima ya familia yetu, tunakutuma uende shule ukasome ili urudi nyumbani utusaidie. Yule dada akalishika hilo neno, nimetumwa na familia ili nikaje kuwasaidia. Akasoma vizuri kwa miaka yote aliyokuwa sekondari. Akasoma vizuri sana kwa miaka yote aliyokuwa chuo. Akamaliza vizuri. Wakati ambapo amerudi nyumbani, wazazi wameandaa sherehe, wamefurahi sana. Pale kijijini akatokea mtu kama sehemu ya mchango wa familia, akawaambia ile familia, akasema mimi niko na kampuni ambayo ninaisimamia na ninaona mtoto wenu amefanikiwa sana, basi ninaomba nimwajiri ili aweze kufanya kazi, kwa sababu ninaona ataweza kuisaidia kampuni na ataweza kufanikisha maisha yake mwenyewe. Lakini wakati huo anarudi nyumbani, alikuwa na ahadi tayari na kijana, ahadi tayari kwamba tukimaliza wewe na mimi tutaanza zile taratibu za kifamilia, alafu mwisho wa siku tuje tuishi pamoja. Yule binti akamwambia kijana, akamwambia kwamba nimepata kazi na wazazi wangu wameridhia. Hii kampuni inahusika na masuala ya kukusanya mazao, na hapa kijijini kwetu ni mahali ambapo wamejenga kituo kikubwa sana. Mimi nitakuwa kama msimamizi ambaye ninasafirisha na kuja naweka vitu nasafirisha natuma, lakini kuna kiasi ambacho nitakuwa napewa, lakini baadaye nitafundishwa jinsi ya kusimama na kuifanya hii biashara vizuri, ili ni train wenzangu wengine ili wawe wanaifanya hiyo biashara. Yule kijana akamwambia usifanye hiyo biashara, njoo huku kuna mahali ambako tutakuwa tunafanya kazi, Basi yule kijana akawaambia, yule binti akawaambia wazazi wake, wacha niende mjini kwa sababu kuna kazi ambayo nataka nikaifanye. Wazazi walikuwa na mashaka kidogo, wakamwambia ni kazi ya namna gani? Binti akasema ni kazi nzuri, nitawaambia. Alipofika mjini, na kwa sababu hakuwa ameokoka, yule kijana akamuunganisha na rafiki yake, akamwambia ya kwamba hii ni kazi rahisi sana, huhitaji kutumia nguvu nyingi, lakini ina pesa kubwa sana. Yule binti alipoambiwa kwamba ina pesa kubwa sana, akafurahi, akapewa bahasha ndogo. Akaambiwa hii bahasha ndogo unaiweka kwenye mkoba wako na unaondoka nayo, alafu utakuwa kila siku unakwenda pale posta Dar es Salaam. Ukifika pale posta, kuna ndugu ambaye atakuwa anakuja pale, unampatia hiyo bahasha. Ukishampatia hiyo bahasha unarudi zako, alafu ukifika nyumbani baadaye kwenye simu yako unaingiziwa shilingi 50,000 kila siku. Yule dada akaona ni pesa ndefu na nzuri sana, akaacha ile kazi ambayo alitakiwa aifanye kule. Basi ikafika siku moja akafungua ile bahasha, akaona ni nini hiki ambacho naambiwa nikipeleke. Akakionja kidogo kwenye ulimi, hakuelewa ni kitu gani. Akawa anapeleka, akawa anapeleka, akawa anapeleka. Baadaye akajikuta na yeye sasa anaanza kutumia kile kitu. Kwa hiyo akawa akitumwa apeleke ile bahasha, kidogo sana anapunguza kwa sababu hawezi kujua. Kwa hiyo anapeleka. Mwisho wa siku yule binti akajikuta ameingia kwa sababu ya tamaa ya pesa, kwa sababu ya kupenda pesa, kwa sababu ya kupenda kitu chepesi. Kule akaacha ajira ambayo alikuwa amepewa, aliona ya kawaida, alitaka pesa chapchap. Ikatengeneza tamaa ambayo hakuweza kuiacha tena. Akawa anajikuta anatumia madawa ya kulevya pasipo yeye kujua, kwa sababu yule kijana hakumwambia kwamba ni madawa ya kulevya. Mwishowe baadaye akaanza kuingizwa kwenye vituo vya kuweza kuingizwa katika kurudi katika hali ya kawaida kutokana na ulevi. Akaharibu maisha yake, akaharibu mahusiano yake, akazalishwa kule mjini, akawa na watoto wengi, maisha yake akaharibika kwa sababu Mungu aliposema naye wakati wa kufanikiwa hakusikia. Aliona kile kidogo ambacho ameletewa wakati ule, ile kazi aliyopewa kufanya aliona kwamba haina maana, akakubali kushawishiwa, akatengenezewa addiction ndani yake. Inawezekana kwako isiwe addiction ya namna hiyo, inawezekana kwako isiwe ulevi wa namna hiyo, lakini kuna kitu ambacho unaona kabisa hichi kitu Mungu hapendi, hichi kitu hata mimi mwenyewe sikipendi, lakini bado lazima kinakuja mbele, lazima ukikatae, kwa sababu kina mtego, kinaharibu future yako, kwa sababu ina mtego ndani yake, inaharibu maisha yako. Sikiliza nikupe mfano kidogo, labda utanielewa vizuri. Biblia inasema kila wakati ambapo unaelekea kufanikiwa, sio lazima uone kwamba haya ni mafanikio, ila kuna ishara ambazo utazijua kwamba ninaelekea njia sahihi. Biblia inasema amani ya jambo lolote ambalo unalifanya ni ishara kubwa kwamba unatenda jambo sahihi. Utulivu wa moyo unaokuwa nao ndani ya maisha yako, furaha unayokuwa nao kwa kile unachokifanya na kutokuwa na hukumu ndani yake ni ishara kwamba uko sahihi, uko kwenye njia sahihi. Biblia inaeleza katika kitabu cha Ayubu 20:20 na mstari wa 21 inaeleza ishara ya vitu ambavyo vinaelekea katika mwelekeo sahihi. Utajua kwamba hapa ninafanya kitu sahihi. Ayubu 20 mstari wa 20 mpaka 21, nisomee.
Kwa sababu hukujua utulivu ndani yake,
Kwa sababu hukujua utulivu ndani yake,
hataponya chochote katika hicho alichokifurahia.
Hataponya chochote katika hicho anachokifurahia. Tulia kidogo. Mungu anamaanisha nini? Kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya na unaona kama unajisikia furaha, lakini linaondoa utulivu ndani ya moyo wako. Unajua kabisa hichi kitu sio sawa. Yaani unajisikia raha kukifanya kile kitu, lakini baadaye unaona kuna utulivu umeondoka ndani ya moyo. Hiyo ni ishara kwamba hicho kitu unachokifanya ni kifungo ambacho unatakiwa utoke. Na Biblia inasema mambo ama kitu cha namna hiyo kitakuondolea maisha yako yote, kitaharibu maisha yako yote, kitavuruga maisha yako yote. Na inasema mtu wa namna hiyo akiendelea kwenye mwelekeo huo, asiposikia hiyo sauti, hawezi kuokoa chochote katika maisha yake. Sema, Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Ninataka niokoe vyote vilivyo mbele yangu kutoka kwako.
Nataka niokoe vyote vilivyo mbele yangu kutoka kwako.
Geukie jirani yako, mwambie jirani yangu.
Jirani yangu.
Mwambie jirani yangu.
Jirani yangu.
Mwambie unao utulivu ndani yako kwa kila kitu unachokifanya.
Unao utulivu ndani yako katika kila kitu unachokifanya.
Muulize tena, unao utulivu ndani yako kwa kila kitu unachokifanya, hata vile unavyovipenda.
Unao utulivu ndani yako kwa kila kitu unachokifanya, hata vile unavyovipenda.
Mwambie kama unakosa utulivu, basi kuna vitu vinaibiwa kutoka ndani yako.
Kama unakosa.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba viko namna ya mambo ambayo unaweza ukawa unaishi ujui. Ukiona tu una kitu ambacho unakifurahia lakini kinaondoa utulivu, huwezi ukawa mbele ya mchungaji ukakifanya. Huwezi ukakaa mbele ya wazazi wako ukakifanya. Huwezi ukakaa mbele ya jamii ukakifanya, maana yake hicho ni kitu ambacho kinaiba vitu vyako. Huwezi ukaona sasa, lakini Biblia inasema baadaye utakuja kushangaa kila kitu kimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kidogo.
Hakikusalia kitu asichokula.
Hakikusalia kitu asichokula.
Kwa hiyo kufanikiwa kwake hakutadumu.
Kwa hiyo kufanikiwa kwake hakutafanya nini?
Hakutadumu.
Hakutadumu. Biblia inasema kitu kimoja. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakavyokujia. Lakini pia kwenye Zaburi 122 mstari wa 7 inasema, amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa kutakaa ndani ya majumba yako.
Amen.
Hata kama uko kwenye mahusiano, hata kama uko kazini, hata kama uko nyumbani, hata kama wewe ni kijana ambaye umekwisha wiva, una shughuli unayofanya, ukiona amani haipo ndani yako, maana yake mafanikio hayatakuja ndani yako. Ukiona umekamata simu, lakini hiyo simu huwezi ukaiweka hivi na jirani aiangalie, ujue basi hapo mafanikio hayatakuja. Ukiona uko darasani lakini unakosa utulivu, maana yake mafanikio hayatakuja, kwa sababu chochote kile kinachoharibu maisha yako kinakuja kwa ajili ya kuondoa hatima yako. Lazima kije kwa namna ambayo hutajua kwa wakati ule, lakini ishara Mungu anayosema ukiona tu inakuondolea utulivu, ujue hicho kitu acha. Mwambie jirani yako acha.
Acha.
Ukiona kinakuondolea utulivu fanya nini?
Acha.
Mwambie jirani yako acha.
Acha.
Mwambie herufi moja tu, acha. Anasema kwa sababu hukujua utulivu ndani yake, hata ponya chochote katika hicho alichokifurahia, hakikusalia kitu asichokula. Kwa hiyo kufanikiwa kwake hakutadumu. Mwambie jirani yako kula kwa wakati.
Kula kwa wakati.
Huli vyote kwa wakati mmoja, unakula kwa wakati. Biblia imesema kila kitu kiko na majira yake. Swali la msingi jiulize, hiki ambacho ninakula wakati huu ni majira yake ama sio majira yake? Biblia inaposema kile ambacho unakula ni kile ambacho umetoka kukitenda. Kumbe hata wakati ambapo una mawazo yanaingia ndani yako, unamwaza John kupita mahesabu yote. Uko darasani lakini muda wote unamfikiria John mpaka asubuhi. Hiyo ni addiction. Kuna jamaa mmoja alikuwa ananiambia, anasema mchungaji, yani nina tatizo sugu siwezi kuliacha. Nikamwambia tatizo gani? Anasema kila nikikaa, yani nikiingia tu kule Facebook, kazi yangu ninatafuta peji za warembo, naanza kuchagua ya kwanza, ya pili, ya tatu, mchana kutwa. Anasema tena usiku ninaanza kupitia zote, nakuja kushtuka saa 8 asubuhi. Anasema lakini nipe Biblia nisome hata mstari mmoja, naanza kupiga miayo. Nikamwambia kuna mdudu tayari ameingia. Chochote ambacho kinakupa raha lakini baadaye kinakupa maswali, ujue hicho kitu kimetoka kwa shetani. Ndio maana huyu kijana hata kama anaona kwamba naangalia hizi picha za wadada, lakini moyoni anajua kuna kitu hakiko sawa. Kila mwanadamu Mungu amemuumbia ndani yake ajue kwamba hiki ni sawa, hiki sio sawa. Sema Bwana Yesu nisaidie sana.
Bwana Yesu nisaidie.
Sema tena Bwana Yesu nisaidie sana.
Bwana Yesu nisaidie sana.
Biblia inasema kwamba mtu yoyote ambaye anatakiwa afanikiwe lazima kuna wakati ndani yake asikie sauti inamwambia iki acha. Biblia inasema umeiweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Ukiona unakosa amani muda wote kwa yale unayoyafanya, manake na mafanikio yanakuwa mbali.
Na ndio maana Biblia inaeleza ukionywa mara mbili mara tatu, ukirudia tena, ukikaza shingo, usiporudia, anasema huyu mtu shingo yake itakuja itakatika, itavunjika.
Shupaza shingo.
Kwa sababu Mungu anasema wewe ni kizazi takatifu sana cha Mungu.
Amen.
Anasema wewe ndio kile kizazi kinachompa yeye fahari ya kumlingishia shetani. Anasema you are the pride of my creation. Nyinyi ni fahari ya uumbaji wangu. Sasa shetani kazi yake ni kuharibu, anaweka tamaa mbalimbali, anaweka raha mbalimbali, lakini zile raha baadaye zinaleta hukumu. Unajua kabisa kwamba hapa nimekamatwa. Sema niachie kwa jina la Yesu Kristo.
Niachie kwa jina la Yesu.
Sema tena niachie kwa jina la Yesu Kristo.
Niachie kwa jina la Yesu.
Sasa sikiliza nikupe mifano michache, alafu nataka tuingie kwenye maombi ya muda mrefu sana. Uko shuleni ama mtaani, iko hivi. Labda unielewe vizuri, wacha nikuoneshe mfano mdogo. Huu mfano utauelewa vizuri sana. Kulikuwa katika Biblia na uzao wa Yakobo. Katika uzao wa Yakobo, Mungu alishasema kabisa kwamba uzao wake ndio utakaotawala. Lakini kuna mbegu ilikuja ilitumbukizwa ndani ya ile familia kwa sababu ya kitu kimoja tu. Wale kaka wakubwa wa ile familia walishazoea, waliona kawaida. Kawaida yao ilikuwa ni kwenda kula mbuzi wa wazazi, kunywa maziwa, na mzazi kwa sababu alikuwa mzee alikuwa ajui. Wao wakawa wanaona ni haki yao, ni kawaida yao. Kuna wakati unaweza ukawa uko huru, umekwenda shule ambayo mzazi hayupo, ama umemaliza chuo unaishi mahali ambako mzazi hayupo. Unaweza ukawa mbali na macho yake na ukawa huru kufanya chochote unachofanya. Lakini sikiliza, wakati ambapo hawawezi kuacha, alitokea mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu akawa anawasaidia ndugu zake kuwaambia ya kwamba hiki kitu mkiache, lakini wakawa wanashindwa kukiacha. Ikasababisha mmeguko katika familia. Familia ikameguka. Kwa sababu gani? Shetani aliweka tamaa ya kupenda vitu vya bei nafuu, vitu rahisi rahisi, na hawakuweza kuviacha tena. Mwisho wa siku mdogo wao walimchukia, walimuona mbaya. Familia ikameguka, ndugu yao akaja akachukuliwa kuwa mtumwa. Chochote ambacho Mungu amekizuia, chochote ambacho Mungu amekikataza, mtu yoyote akiendelea nacho kinaweka meguko ndani yake. Biblia inasema mtu wa nia mbili mbili hawezi akafanikiwa kwenye jambo lolote.
Lote.
Kwa hiyo kama kijana wa Yesu Kristo, lazima ujue kuna kitu ambacho hakitakiwi kivutane na akili yako.
Amen.
Hakitakiwi ki conflict your mind.
Amen.
Hakitakiwi kiwe kinashindana na mawazo yako.
Amina.
Hakitakiwi kiwe kinashindana na moyo wako. Ukiona umekaa unajiuliza hivi kweli ni sawa sio sawa, ujue hiyo kitu sio sawa.
Amen.
Ukiona unajiuliza hii kitu nifanye ama nisifanye, ujue hiyo kitu sio sawa. Kwa sababu Biblia imesema nia ya Kristo itaamua ndani yako sahihi kabisa kwamba ili jambo ni sawa, na ukifanya hilo jambo lazima ufanikiwe.
Amen.
Lakini ukiona kuna jambo moyoni mwako linaleta maswali mengi, linaleta mashaka mengi, basi ujue hutafanikiwa kwa lolote, kwa sababu ni ishara ya kwamba tayari kuna kitu shetani amekupandikizia. Sasa nataka nikufundishe kitu kidogo ili utanielewa vizuri sana. Biblia inasema iko vita ndani ya mwili wako. Iko vita ndani ya viungo vyako. Iko vita ndani ya mawazo yako. Iko vita ndani ya moyo wako. Hii ni vita ambayo shetani anaipandikiza ndani yako. Umekaa na mama anakutazama lakini hajui unafikiria nini. Umekaa na baba anakuangalia lakini hujui unawaza nini. Umekaa kanisani lakini hujui, mchungaji hajui unafikiria nini. Kwa sababu vita ya mwilini ni vita ambayo unatakiwa upambane nayo maisha yako yote. Na hiyo vita ya mwilini ni mawazo ambayo yanakuja wakati wote kukufunga ili kukuingiza katika addiction mbalimbali. Ndio maana Biblia inasema tuko tayari kutiisha kila nia na wazo inayokuja kinyume na maarifa ya Mungu. Hakuna wakati wa discussion, ni kuitiisha tutaa.
Amen.
Ndio maana Mungu akasema mtu yoyote ambaye amefungwa kwa kitu chochote basi aje kuombewa, kwa sababu kifungo kinahitaji kuombewa. Na ndio maana hakuna kitu ambacho utaweza kuivisha ukiwa chini ya kifungo. Ndio maana Biblia inasema kuna wengine wamefungwa, wako na addiction za umbea. Yaani yeye hawezi kukaa salama mpaka afanye umbea tu. Huyo naye ana addiction ya umbea, kifungo cha umbea. Addiction yoyote maana yake ni kifungo, ni kamba ambayo umefungwa nayo. Mwingine yeye amefungwa kwa kupenda kuangalia vitu vibaya. Yaani yeye hawezi akaangalia vitu vizuri. Kuna siku moja nilikwenda hotelini Dar es Salaam. Nimefika hotelini Dar es Salaam, nimelipa hela nzuri kabisa, nilale mahali pazuri. Nawasha TV. Kitu cha kwanza naanza kuwaona baba na yule mama wako wanafanya mambo yao. Haraka sana nikazima, nikapiga simu. Nikaanza kuwafokea. Sasa sikiliza nikwambie. Kwa sekunde moja tu ya kuona hivi, ile picha haikubanduka kwenye macho kwa muda mrefu. Ilibidi nichukue Biblia kwanza kukemea na kusoma Biblia kwa kipindi kirefu, ndio macho yakaondoa ile kumbukumbu. Kwa nini iko hivyo? Nisikilize sasa kwa makini. Macho yako Mungu amekuumba yahifadhi picha kwa muda wa nusu saa.
Amina.
Chochote unachokiona macho yako yanahifadhi kwa muda wa nusu saa, hata kama hujui, ila macho yako yanakuwa yamehifadhi. Ubongo wako unahifadhi kile kitu ambacho macho yako yameona, na unatengeneza, unahifadhi kwenye chumba chake maalum. Kwa nini Mungu alikuwa anashughulika sana na akili yako? Kwa nini alisema muda wote akili yako iwe kwake? Kusudi chochote utakachokiona, akili yako ikiwa inamfikiria yeye zaidi, ina block.
Amen.
Hujanielewa vizuri. Ndio maana unaweza ukakaa na mtu mnazungumza naye, masikio yake anakusikiliza, we unaona kabisa na kuangalia, lakini wakati huo mwenzako anawaza hivi, saizi nitakula saa ngapi? Akili ina uwezo wa kublock chochote kile ambacho kinaendelea wakati huo. Sasa kitu ambacho Mungu ameweka kwenye macho ni nguvu ambayo inahifadhi kwa muda wa nusu saa. Sasa patia picha tukio unaloliangalia kwa zaidi ya nusu saa. Jiulize mwenyewe linakaa ndani kwa muda gani. Na ndio maana kuna vitu ukijaribu kuvifanya hutaviacha, kwa sababu vimejitengeneza ndani, vimekaa ndani, huwezi kutoka. Ndio maana Paulo anasema nataka nitoke lakini siwezi, kwa sababu kimeshakaa ndani, kimefunga kwenye ufahamu, kimekamata akili. Mwingine amefungwa, yeye muda wote hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa sharti ni lazima aingie bafuni na kufanya masturbation. Huyu mtu maana yake nini? Maana yake ufahamu wake umekamatwa, umefungwa. Sikiliza nikwambie, alikuwepo mwanafunzi mmoja akasema, mchungaji, mimi nilikuwa nipo katika shule ya sekondari kidato cha tatu, nikawa nalala na rafiki wa kike mwenzangu. Yule rafiki wa kike mwenzangu ambaye tulikuwa tunalala wote, usiku tulikuwa tunalala, alikuwa ananigusa. Sasa kwa sababu ni wadada sikuona shida, akawa ananigusa, lakini baadaye nikiamka asubuhi nasikia tamaa kubwa sana inaingia ndani ya mwili wangu. Yule binti akasema ililazimu ifike wakati nikiwa darasani mwalimu anafundisha, akili yangu inawaza nirudi hostel. Akirudi hostel anajifunika shuka, alafu anafanya vitu vyake. Yule binti anasema nilisikiliza mafundisho ya kila mchungaji, lakini ile addiction haikutoka. Anasema ilifika wakati akiona kichupa cha rangi za kupaka kwenye kucha, yeye kwenye kichwa chake anaona vitu vingine. Na ni mwanafunzi yuko hostel na ni wadada watupu, lakini mle ndani kinachoendelea, shetani hazuiliwi na mipaka ya kuta.
Amen.
Akitaka kumfunga mtu. Ndio maana Mungu anataka akili yako ikae kwake. Kwa lugha nyepesi, sio mzazi atakaye kusaidia wewe usifanye makosa, bali popote pale utakapokuwa, Mungu ndio mwenye uwezo wa kukusaidia usifanye makosa wala kuingia kwenye vifungo.
Amen.
Yule binti anasema kwa sababu ya kile kifungo nilikuwa naona aibu, siwezi kumwambia mtu yoyote.
Nimesoma, nimemaliza, nimekuwa mtu mzima na ninafanya kazi, lakini kila kijana akija siwezi kuendelea naye kwa sababu nilikuwa nimeshajizoesha mwenyewe. Shetani amemfunga kiasi kwamba hawezi kuwa na mtu mwingine. Akasema mpaka hivi sasa hamu ya kuolewa na mwanaume sina. Sasa wazazi wanamuuliza, we kwa nini hutaki kuolewa? Anasema kila mwanaume anayekuja sivutiwi naye tu. Kila mwanaume anayekuja simpendi. Kumbe ana vitu vyake. Ikabidi kumuombea zile roho zimtoke. Zile roho zikasema huyu tulimfunga na amewaambukiza wengi hiyo roho. Kila ambaye alikaa naye hiyo roho tulimpandikizia, na tumetengeneza wengi sana ambao wamekumbwa na hiyo addiction. Na ndio maana kuna vitu ambavyo hupaswi kuvigusa wala kuvichezea chezea unnecessarily, kwa sababu vile vitu vinatengeneza kawaida na mazoea. Mungu anasema wakati wa kufanikiwa kwako nilisema nawe, lakini desturi yako, mazoea yako ya tangu udogo, ya tangu ujanani yalikukwamisha kufanikiwa.
Amen. Mm.
Anasema nilitaka ufanikiwe, lakini kuna vitu ambavyo ulivizoea tangu mdogo hukufanikiwa.
Mm.
Yule kijana ambaye alikuja nikamwambia, we kijana imekuwaje? Akasema mimi nilianza kupenda tu, baada ya hiyo kitu nikaanza kupenda wanawake. Nikawa napenda wanawake, nabadilisha wanawake, leo huyu, leo huyu, leo huyu. Anasema ikafika wakati usiku wananijia wanawake. Usiku mmoja naota nimelala na wanawake 10. Ikafika baadaye sio wanawake na wanaume wanakuja usiku. Akasema baadaye sasa nikawa naota kaka zangu, wajomba zangu wanalala na mimi. Mimi ni mwanaume. Akasema hapa imenishinda mchungaji, hii aibu nimeificha muda mrefu, nimeamua kuja kanisani ili niombewe. Akasema japokuwa nafanya kazi zangu lakini sina amani. Anasema mimi nina mke na nina mtoto, lakini mke wangu hajui kwamba usiku ninateswa vibaya sana kwa sababu ya tamaa za mwanzoni zilizoingizwa na shetani. Sema kwa jina la Yesu Kristo, mimi sitafungwa na hizo tamaa.
Kwa jina la Yesu Kristo mimi sitafungwa na.
Ndio maana ni muhimu sana kila kitu ambacho bado wakati wake usikikimbilie. Ndio maana si kila kitu kinachoonekana kizuri ukikimbilie, kwa sababu vingine vinakamata na vikisha kukamata havikuachii tena. Sema, Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Nataka nikupe siri ndogo. Na hii siri unisikilize kwa makini sana. Sema starehe.
Starehe.
Sema vizuri kwa sauti, starehe.
Starehe.
Mahali popote palipo na starehe nyingi ndipo mahali ambapo shetani anapitisha sana vitu vyake.
Mm.
Nataka nikwambie hiyo kitu na unisikilize vizuri sana. Kwa nini tunapokuja kanisani tuna kitu ambacho Mungu ametuambia kiasi?
Mm.
Unadhani kwa nini? Kwa mfano mdogo tu, nikija kanisani hata kama nasifu Mungu, si nipo kanisani na sina msifu Mungu?
Mm. Mm.
Angalia sasa, nikicheza kanisani alafu nimemshika dada, hata kama hapo kuna kusifu, lazima ujue baada ya muda ile sifa itahama, haitakuwa sifa tena, itakuwa ni kitu kingine.
Mm. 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 Mm.
Unadhani kwa nini? Mipaka. Mwambie jirani yako mipaka.
Mipaka.
Kama ni mwanafunzi ujue mipaka yako.
Mm.
Kama ni dada ujue mipaka yako.
Amina.
Kama ni kijana ujue mipaka yako.
Mm.
Kama uko mtaani unasubiri upate kazi ujue mipaka yako.
Mm.
Kwa sababu wako vishoka watakaokuja watakaokuambia kuna kazi sehemu fulani.
Mm.
Mungu ameweka kila kitu na mipaka yake kwa makusudi.
Mm.
Ndio maana hata tukija kanisani huwa hatuchezi kupitiliza kwa sababu ya ile mipaka.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu mipaka iliwekwa hata kabla ya misingi ya ulimwengu. Na hiyo mipaka iliweka kutenganisha nuru na giza, kutenganisha kinachofaa na kisichofaa.
Mm. Mm.
Chochote ambacho maishani mwako unaona kabisa hiki kimevuka mipaka, lazima ujue kitakuja kukutengenezea addiction baadaye.
Mm.
Kuna watu unawafahamu wewe mwenyewe ni shahidi. Yaani kuna watu ambao unaweza ukakutana naye, yeye kila ukikutana naye tu ana habari fulani atakazo kusimulia tu, aache.
Mm.
Kila akikutana naye yeye atakwambia kitu fulani tu.
Maanake tayari amekwisha naswa, anakuingiza na wewe kwenye mipaka aliyofungiwa yeye. Ndio maana Biblia inasema kwamba ninyi msifuatishe namna ya nini?
Na ulimwengu.
Namna ya ulimwengu, namna ya dunia. Anasema bali mbadilishwe nia zenu, mbadilishwe akili yenu, mbadilishwe uwezo wenu, kwamba kila kitu mkipima chochote ambacho mnaambiwa na chochote ambacho kinakuja.
Amen.
Sasa kuna wakati, angalia sana, unaweza ukawa na rafiki. Yule rafiki hata kama anakujali kiasi gani, lakini angalia anakuongezea kitu gani. Kama hakufaidishi kwa kitu kilicho chema, basi hakufai, achana naye.
Amina.
Kama hakuongozi mahali pazuri, basi hafai, achana naye.
Amen.
Kama muda wote hana chochote anachokuingizia yeye, ukikutana naye ni habari za ajabu ajabu tu ambazo hazifai, achana naye.
Amen.
Alikuja kijana mmoja wa kiume. Yule kijana akaniambia, akasema, mchungaji, mimi nilikuwa naimba kwaya. Sasa lakini kuna tatizo. Huko nilikokuwa kuna tatizo, kwa sababu wale vijana wenzangu tuliokuwa kwenye kwaya, story tunazopiga ni wadada tu. Nenda kapumzike. Na kwenye simu tunatumiana picha. Yaani kumbe wakiwa kwenye ibada, baadaye wakiwa mapumziko wanapigana picha afu wanaanza kusambaziana. Umemwona fulani alivyovaa leo? Umemwona dada fulani leo alivyotokelezea leo? Yule kijana akasema ikawa inafanya muda wote niwe na waangalia wadada. Hata nikisimama madhabahuni kuimbisha, ninaimbisha, na wakati mwingine nakuwa kama nimezama rohoni kabisa. Lakini nasema mchungaji, ile sio kuzama rohoni, bali nakuwa tu naweka makeke na madoido mengi ili tu walau nikitoka pale wadada waje wanipongeze. Basi wakinipongeza kuna namna tu na mimi nikiwa basi karibu. Basi anasema baadaye namwambia twende tukale lunch. Tukienda kula lunch, anasema huyo dada hawezi kutoka. Nikamwambia wewe umewekewa roho ambayo inakufungamanisha na macho ya watu. Kwa anasema lakini moyoni nikienda najua nimefanya sio, sioni, nimeomba na kuomba siwezi kutoka. Nimefunga na kufunga lakini haiwezekani, nikisimama tu madhabahuni. Na anasema kuna wakati nasikia sauti inaniambia hapo nyanyua mguu namna hii. Anasema na nikinyanyua ule mguu, anasema kwenye ibada watu wanapiga makelele, wanashangilia vizuri sana. Anasema wakati mwingine nasikia tufanya mguu namna hii tu. Anasema nikifanya, sema hiyo sauti inaniambia. Anasema ilifika pabaya. Kuna siku hiyo sauti ikataka kuniambia sasa kata kiuno. Akasema ndio, nikashtuka, nikasema hii hali mbaya. Nikampa mwenzangu microphone nikashuka. Watu wakazani uwepo wa Mungu umeniingia, ninalia kwenye kiti, kumbe nina maumivu ndani, najua kuna mdudu amenikalia. Kumuombea lile roho likasema tumekamata wengi. Na likasema na ndio maana mahali pengi ambako huko kwenye kwaya tumevuruga sana. Akasema na unadhani hiyo roho imetoka wapi? Ni addiction ya kusifiwa iliyokuwa kwa shetani. Ile addiction, anasema na sisi watu ambao kitoka haja ameimba madhabahuni hajasifiwa huwa wanaumia, wanakuwa na uchungu, wanapenda kusifiwa. Kwa hiyo wakati mwingine tunawaambia ongeza madoido. Akiongeza madoido basi anajisikia raha watu akishangilia. Kumbe tunarahisisha. Mahali popote palipo na starehe kupita kiasi ni lango kubwa sana la shetani kutumbukiza addiction zake. Na inafika wakati anasema kwamba yani pale kanisani nisipoimbisha sifa, anasema siku hiyo inaonekana kama hakuna ibada. Anasema sasa mchungaji, ile ni nini? Nikamwambia kifungo shetani anapenda sana starehe. Na nitakupa mifano midogo. Angalia Kenya, angalia Uganda. Mimi nimesoma Uganda. Uganda starehe ni siku zote za wiki. Lakini angalia hizi habari mnazozisikia sasa hivi, mimi hata sitaki kuzipa airtime. Juzi juzi mwimbaji ambaye amepanda kule anaimbisha alikuwa na tamasha lake. Yule mwimbaji amekaa kwenye ile na wenyewe ni madhabahu yao. Anaimbisha nyimbo zile za kidunia, alafu wanacheza kaka kwa kaka, alafu wanagusana lipsi za kaka na kaka. Mchungaji mmoja ndo amefungua kesi kumshitaki yule msanii. Yule msanii ameomba radhi kwa sababu Uganda starehe ni nyingi sana.
Hata kama unaona kule kama wana raha na zile starehe zao, lile ni lango la uharibifu ambalo shetani anaharibu, ndio addiction zinaingia kule. Kwa hiyo tunapokuwa sisi watoto wa Mungu kuna kitu kinaitwa kiasi. Mwambie jirani yako kiasi.
Kiasi.
Sasa tatizo, wewe unadhani kama vile wokovu ni wa kizee. Wokovu sio wa kizee. Kiasi kile kiliwekwa kwa makusudi ili usivuke mipaka. Mwambie jirani yako iliwekwa makusudi ili usivuke mipaka.
Iliwekwa makusudi ili
Ndio maana Mungu anasema kabisa kwamba kwa kila kitu muwe na kiasi. Chochote ukizidisha lazima shetani akunase. Sema, Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu.
Sema tena, Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Sasa sikiliza Mungu anasema nini. Mungu anasema nini? Alafu tutasimama tufanye maombi. Biblia inasema kama ukidharau, usiposikiliza yale ambayo unafundishwa, Biblia inasema kuna sauti ambazo zinaandika kuzuia mafanikio yako. Inasema kuna sauti ambazo zinaambiwa ziandike na inaandikwa kwenye ulimwengu wa kiroho ili usifanikiwe. Yeremia 22:29 na 30 inasemaje, mtu wa Mungu, haraka haraka?
22:29. E nchi, nchi, lisikie neno la Bwana.
Ndiyo.
Bwana hasema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba
Ndiyo. Andikeni habari za mtu huyu kwamba
hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
Ana watoto, lakini Mungu anasema huyo mtu hana watoto. Kwa nini? Kwa sababu watoto wake wote hawatafanikiwa. Ukiona shetani anahangaika sana kuleta vitu vya kukuvuta kukutoa kwa Mungu, ni kwa sababu anataka Mungu asiwe na uzao. Kwa hiyo wanakuwepo wako watu duniani lakini wametoka kwa Mungu, lakini sio watu wa Mungu. Unaweza ukawa na watoto 20, lakini katika watoto 20 wote wasifanikiwe, wote wasiwe na mwelekeo, wote wakawa na uharibifu. Maana yake ni sawasawa na bure, tumbo lako linakuwa halijazaa. Ndio maana Mungu anasema kwamba huyu mtu kwa sababu hakuwatengeneza watoto, watoto wake wote waliharibika. Anasema andikeni habari za huyu mtu kwamba hana watoto kwa sababu watoto wake wote hawatafanikiwa na uzao wake. Ehe, endelea.
Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Cha Daudi Kwa nini? Ukisoma habari, kwa sababu alitenda mambo ambayo Biblia inasema hata wazazi wake hawakuwahi kuyafanya. Kuna wakati unaweza ukafanya jambo hata shetani anashangaa. Anasema kabisa, mimi Mungu sijamfundisha huyu, kalitoa wapi? Biblia inasema alifanya mambo ambayo hata wazazi wake hawakuwahi kuyajua. Kwa hiyo akavuruga kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuvumbua vumbua vitu. Na sasa hivi nataka nikupe andiko litakushangaza. Biblia inaeleza chanzo kikubwa ni kutaka kitu kipya. Mwambie jirani yako, kutaka kitu kipya.
Kutaka kitu kipya.
Yaani unataka mambo mapya tu, unataka kila kitu kipya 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 kipya. Huko ndiko unakwenda kwenye kuvumbua starehe, kuvumbua anasa, kuvumbua hiki, kuvumbua hiki. Sikiliza mwana wa Mungu, furaha yako haitoki kwenye chochote unachokiona. Furaha yako inatoka kwa Yesu pekee.
Amen.
Furaha yako haitoki kwenye chochote. Wacha nikupe siri. Tuulize sisi. Tulipodhani kwamba tukifaulu kidato cha 4 ndio tumemaliza. Tulipofaulu tukaanza kukutana kwamba tunahangaika na kidato cha 5 tusome. Tulipomaliza kidato cha 5 na 6 tukasema nikifaulu ndio basi nimemaliza. Unaanza kuhaha na chuo. Tuliposema nikimaliza chuo nikifaulu kwisha, mambo yameisha. Wapi? Tumemaliza chuo kikuu, tunaanza kusaga soli, tunatafuta kazi na kukondeana, tunakondeana. Ile raha umesahau. Tuliposema nikioa basi nimemaliza kila kitu, unaoa alafu ndio majukumu yanakuja juu. Unaanza kusema Bwana Yesu nisaidie. Unasema nikipata mtoto jamani, mimi nitarukaruka, nitafurahia. Unapata mtoto, mawazo yanaanza, Mungu sijui atasoma, sijui atakuwa mjinga, sijui atakuwa na akili, sijui atakuwa na afya. Hakuna kupumzika. Ndio maana ukidhani kwamba kuna kupumzika umejidanganya, na shetani ni muongo sana. Maisha yako yote ni kumuishia Mungu na kurudi kwa Mungu, kubaki magotini maisha yako yote.
Amen. Amen.
Ndio maana ule mlango wa maombi Mungu hajaufunga. Unadhani kwa nini?
Mm.
Maisha yako yote Mungu anataka urudi kwake.
Yeah.
Siku zako zote Mungu anataka urudi kwake.
Amen.
Chochote ambacho ni cha starehe, ambacho unasema hiki ni starehe, kinaleta raha, ni kwa muda tu, hakidumu. Baadaye maumivu yataendelea pale pale. Sikiliza, naomba mtumishi wa Mungu nisomee Mhubiri 7:29. Alafu mimi nitasoma Mhubiri 7:29 kwa toleo. Nisomee habari njema kama unayo haraka haraka.
Mhubiri 7:29.
Biblia habari njema. Mhubiri 7:29, Biblia habari njema.
Mhubiri habari. Okay, Mhubiri 7:29, Biblia habari njema. Nasema, tazama nimegundua jambo hili moja,
Tazama nimegundua jambo hili moja.
kwamba Mungu aliwaumba wanadamu wanyofu.
Mungu aliwaumba wanadamu mnyofu. Sema Mungu aliniumba mnyofu.
Mungu aliniumba mnyofu.
Rudia tena, sema Mungu ameniumba mkamilifu.
Mungu aliniumba mkamilifu.
Sema tena Mungu ameniumba mkamilifu.
Mungu ameniumba mkamilifu.
Mpaka ikae kichwani, sema Mungu ameniumba mkamilifu.
Mungu ameniumba mkamilifu. Lakini wao wenyewe wamejitafutia matatizo.
Lakini wao wenyewe wamejitafutia nini?
Matatizo.
Mgeukie jirani yako, mwambie usinitafutie matatizo. Mwambie usinitafutie matatizo. Kwa hiyo Mungu anasema yeye amekukamilisha.
Mm.
Hata kama kichwa chako kimekaa kama boga, Mungu amekukamilisha.
Mm. Amen.
Hata kama kichwa chako kimekaa kama nazi, Mungu amefanya nini?
Amekamilisha.
Usidhanie furaha yako itakuja ukitafuta bonge la kofia ufunike kichwa. Ile kofia baadaye utaichoka, utarudi tena kutafuta nyingine. Sema Mungu amenikamilisha.
Mungu amenikamilisha.
Sema tena Mungu amenikamilisha.
Mungu amenikamilisha.
Sema tena Mungu amenikamilisha.
Mungu amenikamilisha.
Hata kama umeumbwa ni mfupi kama kidole changu, usije ukadhani ukitafuta urefu ukavaa viatu unaweka masoksi ndani ili uvae maviatu marefu.
Mm. Mm.
Yuko jamaa ambaye alikuwa mfupi, actually alikuwa mfupi, ni mfupi kuliko afa mkorofi. Na sijui kwa nini kuna baadhi ya watu wakiwa wafupi wanakuwa wakorofi, sijui kwa nini. Sasa mimi mwenyewe ni mrefu lakini mguu wangu mfupi. Yeye ni mfupi, anafika hapa, lakini anataka avae kiatu lirefu, kwa anavaa kiatu kinafika mpaka huku. Sasa kule ndani anaweka matambala, anajaza matambala mpaka mwisho kule mbele. Sasa akitembea namna hiyo ananesa namna. Sasa ule wako umwambie mtu mfupi. Pale mtaani tulikuwa tunamuita Tallman. Vipi Tallman? Unasikia yeah, Tallman, Tallman, Tallman anakuja hapo tafurahi. Mwambie tu vipi mtu mfupi, utakula vichwa mpaka basi. Hajafurahia jinsi alivyo. Asije akakudanganya mtu. Huwezi ukapata raha kwenye kitu kingine chochote isipokuwa kama umejikubali kwamba umekamilika Mungu alivyokuumba.
Amen. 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 Amen.
Huwezi ukapata raha ukasema nikiwa na hiki ndio nitakuwa na raha, nikipata kile ndio nitakuwa na raha. Ukishindwa kuwa na raha vile ulivyo, hakuna kitu mwanadamu atakufanyia kitakupa raha. Ndio maana kuna watu wamejiua kwa sababu ya kutaka furaha kutoka kwa mtu.
Amen. Mm.
Ndio maana kuna watu mpaka sasa wamevunjika sana mioyo kwa sababu furaha yao ilitegemea kitu. Mungu anasema amekuumba kwa ukamilifu wote. Wacha nikupe mfano mdogo. Mimi kuna wakati nilikuwa sijikubali. Nilikuwa najiona kama vile nina mapungufu, kwa sababu nilikuwa nina miguu membamba sana. Kwa hiyo tangu nikiwa mdogo nasoma shule ya msingi, kaptula zile sisi tulisoma na kaptula, nyinyi siku hizi mnasoma na suruali. Sasa ile kaptula ilikuwa inatakiwa ifike hapa, lakini mimi kwa sababu miguu yangu ilikuwa membamba, nashukuru Mungu kidogo kaniongeza ongeza baadaye kidogo. Kwa miguu yangu ilikuwa membamba kama mkono namna hii. Ninayo picha ya shule ya msingi nikiwa darasa la 3. Ile picha nimetoka shuleni nimevaa ule mfuko wa sport. Unafunga hapa mbele umeandikwa sport. Alafu kwa sababu ya kupigishwa magoti humu kuna mavumbi sana kwenye magoti. Mke wangu hiyo picha anayo. Anajua miguu ilikuwa kama mkono. Kwa hiyo nilikuwa sivai kaptula fupi. Kaptula inakuja mpaka hapa. Yaani kwa lugha nyepesi nilikuwa navaa pants. Kwa kila siku ni fimbo. Kila siku fimbo. Lakini baadaye Nilipokuja kuwa mtu mzima,
Mm.
hiyo ikanisumbua mpaka sekondari. Picha zangu ukiziona za sekondari, mimi pensi langu linakuja mpaka hapo. Na hiyo walimu walishajua Stanford huwezi ukamzuia avae kaptula ya miguu mifupi hapa. Atavaa tu kaptula ndefu mpaka huku. Mpaka picha zangu za graduation ya form 4, yani nilikuwa sikubali mguu wangu naeka mpaka huku. Sasa tumekuja kuoana, ghafla tu mke wangu akaniambia, una miguu mizuri. Ikabadilisha kila kitu. Kwa hiyo nikiwa nyumbani nikiwa na mama navaa pensi na niangalia miguu, nasema kumbe miguu mizuri. Mwambie jirani. Kujikubali ni kitu kikubwa sana katika maisha yako. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Zaburi 139 ya kwamba I am fearfully and wonderfully made. Nimeumbwa kwa namna nzuri ya kupendeza na ya kufaa sana. Hata kama una nywele za kipilipili, usitafute kutafuta hela nyingi sana uweke, utapata shida. Wewe mwanafunzi unataka uweke mawigi wapi na wapi?
Mm.
Hiyo hiyo kipilipili hiyo inafaa.
Amina.
Unapiga kipilipili alafu uweke dawa.
Mm.
Nywele zinanyoka na mimi unafuga. Kuna binti mmoja alikuwa ananiuzia duka. Yule binti alikuwa haweki dawa, alikuwa na kipilipili. Lakini alikuwa anazinyoosha zile nywele. Ngumu kama nini? Yaani ngumu namna hii sio mchezo. Hata ndevu zina wenu. Unajua ndevu ni ngumu sana kuliko nywele.
Mm.
Sasa yule dada sasa hivi nakwambia ana nywele mpaka zinafika huku. Muulize mke wangu shahidi. Na haweki dawa kwa sababu alikuwa hana, lakini sasa hivi wadada wanamfuata wanamwambia nywele zako umefanyaje?
Mm.
Nywele zako umefanyaje? Ukijikubali, chochote utakachokuwa nacho kitajikubali.
Amina.
Ukijikubali, mavazi yoyote mazuri ulionayo hata kama sio ya thamani yatakukubali.
Amina.
Lazima ujikubali, hata uwezo wa akili usitafute kitu kingine, kwa sababu ukijaribu tu ufanye nje ya kile kitu ambacho Mungu amekupa, shetani atakukamata na kukutega.